Naam, natumai hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Tukaribie.
Serikali haiwezi kaona inatoa kauli gani kwa nyaraka hizi ambazo zimesababisha taharuki.
Hilo jibu hawezi kutoa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sakata la waraka wa maaskofu KKKT latinga bungeni, naibu spika alipangua.
Umetengeneza ugonjwa unaoangamiza Kanitangaze.
Ugonjwa unaoshambulia nyanya maarufu Kanitangaze sasa wadhibitiwa.
Sasa ni muhimu kujipanga vizuri ili tutoe fursa kwa mkandarasi aweze kufanya kazi.
Profesa Mbarawa aonya ujenzi wa gati ya bandari ya Dar es Salaam usiwe kikwazo kwa shughuli za biashara.
Na Rais Nkurunziza atangaza kung'atuka mwaka 2020 licha ya katiba ya Burundi kumruhusu kuwania tena urais.
Naam, serikali imesema utaratibu wa kuwaongezea mishahara watumishi wa umma pamoja na kuwalipa madeni yao upo pale pale, isipokuwa hautatangazwa hadharani ili kuepuka kufichua siri za mishahara ya watumishi na kusababisha kupanda kwa gharama za bidhaa mbalimbali. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bungeni Dodoma alipokuwa akijibu maswali ya papo kwa papo, ambapo amesema awali utaratibu wa kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma ulikuwa ukitangazwa katika maadhimisho ya Mei Mosi, jambo ambalo kwa sasa ni tofauti zaidi. Na Mariam Shedafa.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, watumishi wa umma wanatakiwa kulipwa nyongeza ya mishahara pamoja na kulipwa madeni yao kwa utaratibu maalum uliowekwa na TAMISEMI ili kuepusha kupanda kwa gharama za maisha. Hata hivyo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema nyongeza hiyo haitatangazwa hadharani. Pia Waziri Mkuu amesema tayari serikali imeshaanza kulipa madeni kwa watumishi wa umma wanaoidai serikali kufuatia kutengwa kwa shilingi bilioni 200 kwa ajili hiyo, ambapo zoezi hilo linafanyika bila kutangazwa hadharani.
Swala la nyongeza mishahara lipo serikalini na Mheshimiwa Rais ameshawahakikishia wafanyakazi atawaongeza mishahara, lakini sio lazima litangazwe hadharani, na mshahara ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo hata likiongezwa leo huwezi kuwa tumetangaza kwamba tumeongeza mishahara kwa kiwango hiki. Ukishafanya hilo tayari umeleta kupanda kwa gharama, na sisi serikali tuna mkakati wa kupunguza gharama za mahitaji kwenye masoko ili Watanzania wote wamudu kununua. Kwa hiyo kila mmoja hata tunapolipa madeni hatutangazi, lakini kila mtumishi ambaye anadai anaona malipo yanalipwa kupitia mshahara wake.
Katika hatua nyingine, suala la barua ya kulitaka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT pamoja na Baraza la Maaskofu TEC kufuta waraka wao likaibuka tena bungeni.
Kuna nyaraka wamepewa, kuna barua wamepewa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na Kanisa Katoliki kuwapa siku 10 waweze kufuta nyaraka zao za Pasaka na waraka wa Kwaresma. Je, serikali haiwezi kaona inatoa kauli gani kwa nyaraka hizi ambazo zimesababisha taharuki kubwa katika jamii, ukizingatia wadau wetu hawa ni wakubwa katika amani ya taifa letu? Na hata Mheshimiwa Naibu Spika alivyoanza hapa, ameanza kuomba dua ili tutumie hekima na busara ya kuongoza taifa hili.
Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kuna siku Mheshimiwa Kubenea hapa aliuliza maswali ya kidini, na mtakumbuka Mheshimiwa Spika alimwambia hilo jibu hawezi kutoa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Miongoni mwa maswali mengine yaliyoulizwa ni pamoja na hatua ambazo serikali inachukua kwa taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinafanya kazi tofauti na zilizoainishwa katika usajili, swali ambalo limeulizwa na mbunge wa Longido Steven Lemomo Kiruswa.
Uko utaratibu wa kisheria ambao unachukua hatua dhidi ya hiyo kama ambavyo sheria imeruhusu. Kwa hiyo serikali itaendelea na utaratibu wake wa kawaida wa kuzipitia hizo NGO kuona Kazi zinazofanywa ndizo zile ambazo zimekusudiwa wakati wa usajili, kwa sababu ni mkataba ule ambao tumewekeana kati ya serikali na hizo NGO ili tuone kama kuna umuhimu.
Mara tu baada ya bunge kuahirishwa, wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wamekutana na waandishi wa habari kuzungumzia waraka wa KKKT uliotolewa wakati wa Pasaka, wakiitaka serikali kufuta barua inayodaiwa kuandikwa na msajili wa taasisi za kijamii. Mariam Shedafa, Azam News, Dodoma.
Wanasayansi katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela mkoani Arusha wamegundua sumu inayoangamiza wadudu wanaoshambulia mazao ya jamii ya nyanya wanaofahamika kitaalamu kama Tuta absoluta maarufu kwa jina la kantangaze, waliosababisha hasara kubwa kwa wakulima tangu uliporipotiwa nchini mwaka 2014. Ugunduzi huo ni matokeo ya utafiti wa mwanasayansi mwanamke Neva Mwambela aliyechukua masomo ya shahada ya uzamivu kitengo cha sayansi ya maisha na uhandisi biolojia katika taasisi hiyo. Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Mwanasayansi Neva anasema imemchukua muda wa miaka 3 kufanikisha ugunduzi huu, na hii ni baada ya dawa nyingine zinazotumiwa na wakulima katika maeneo mbalimbali nchini kushindwa kumwangamiza mdudu huyu.
Huyu mdudu ndani ya muda mfupi anakuwa sugu, hasikii dawa. Kwa hiyo tangu 2015 dawa imekuja kutoka 2018. Kwa hiyo karibia ni miaka miwili tuko maabara tunatengeneza hii dawa ambayo sasa kwa sasa tunaweza tukasimama kifua mbele kama Nelson Mandela kwamba tumetengeneza ugonjwa unaoangamiza kanitangaze na wadudu wengine jamii ya kanitangaze.
Wakulima katika eneo la Ngarenanyuki wilayani ya Arumeru wameiambia Azam TV kwamba ugunduzi huu unaibua matumaini mapya baada ya kufanya majaribio ya dawa hiyo na kuonekana kuangamiza wadudu hao waharibifu.
Ekari moja ilikuwa inatoa sanduku 200. Baada ya wadudu hatukuweza tena kufanikiwa hata sanduku 5 kwenye ekari moja ya nyanya, kwa sababu yule mdudu amekuwa mkali sana, hasa kipindi hiki cha mvua na hata na kiangazi.
Tunatumia madawa tulikuwa tunatumia, naona kama vile hayatusaidii. Yaani tulikuwa tumekata tamaa ya kuotesha nyanya. Ila lakini kwa kweli sasa hivi tunaona nafuu kabisa kutumia hii dawa.
Profesa Calorie Njau ambaye ni makamu mkuu wa taasisi ya Nelson Mandela anasema ugunduzi huu ni mwanzo tu ili kutimiza malengo ya taasisi yanayojikita katika kutatua matatizo ya jamii na kukuza viwanda.
Kwa hii pressure iliyoko kwa hawa waliotumia na wakaipenda kiasi hiki, ni kwamba sisi kama chuo tutamwezesha mwanafunzi na wale watafiti walimu ili isichukue muda mrefu kabla wakulima hawajaanza kupata dawa kama hii.
Na hapa ni chini ya Mlima Meru, kama wakulima wanavyoeleza hapa kuwa tayari wanaanza kunufaika kutokana na matumizi ya ugonjwa huu ambao umepandikizwa maalum kwa ajili ya kuwaua wadudu tuta ambao wanafahamika hapa kama kantangaza, lakini katika maeneo mbalimbali nchini wamekuwa na majina tofauti tofauti. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Ivona, kwa nini mdudu akaitwa kantangaze?
Na mimi kwa ajili ya swali hilo hilo, kwa nini kaitwa kantangaze? Sasa inaonekana namna yake ya kushambulia. Jinsi anavyoshambulia shambulia vile ndo yani haifichiki.
Lazima utaona na wewe utasema pia.
sababu Wanavyodai.
Haya. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameionya mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA kwa kazi ya ujenzi katika eneo la gati ya kushusha na kupakia magari katika bandari ya Dar es Salaam isiathiri kwa namna yoyote shughuli za bandari kibiashara na kuitaka mamlaka hiyo kutoa fursa kwa mkandarasi kutekeleza kazi zake bila usumbufu. Kauli hiyo ameitoa alipotembelea ujenzi wa gati hiyo ambao utakuja kuwa chachu bandarini kwa kupokea meli kubwa zaidi bila kusubiri foleni, sambamba na kukarabatiwa kwa gati namba 1 hadi 7 ambazo zitaleta ufanisi zaidi kwa utendaji wa bandari kiuchumi. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akiwa ametembelea bandari ya Dar es Salaam kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali, ikiwa huu ni utekelezaji wa mradi wa gati ya kushusha na kupakia magari ambao unagharimu serikali zaidi ya bilioni 300.
TPA na wataalamu wanaofanya kazi hapo kwa ujumla, sasa ni muhimu kujipanga vizuri ili tutoe fursa kwa mkandarasi aweze kufanya kazi. Wakati huo huo shughuli za bandari zisisimame, kwa sababu bandari ndio uchumi, bandari ndio kila kitu kwenye nchi yetu. Sio nchi yetu tu, hasa nchi za jirani Rwanda, Burundi, Malawi na Kongo. Kwa vile lazima tupange vizuri kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi yake, tunazipata gati hizo mbili mwisho wa mwezi wa Novemba, lakini wakati huo huo bandari zinafanya kazi au inafanya kazi kama ilivyokuwa hapo zamani.
Lakini pia Profesa Mbarawa akaweka bayana kuwepo na usimamizi makini kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa kiwango ambacho serikali imeingia mkataba na mkandarasi.
Katika kusimamia ujenzi, kuna sehemu ya mkandarasi anafanya kazi yake ya ujenzi, kuna sehemu ya msimamizi consultant anafanya kazi yake, lakini na sehemu nyingine kubwa ni sisi wenyewe TPA. Nataka wahandisi wa TPA waweko hapa masaa 24.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa bandari pamoja na naibu mkurugenzi mkuu wa miundombinu bandari nao wakaweka bayana kuhusiana na kutekelezwa kwa mradi huu, huku akisema wataendelea kutekeleza maagizo ya serikali ikiwa ni kumaliza mradi huu kwa muda mfupi zaidi.
Tulikuwa na changamoto nyingine upande wa majengo yaliyokuwepo ya kubomoa, tulishaondoa. Kwa hiyo mkandarasi pale anaendelea kufanya kazi yake vizuri. Kwa ujumla tunadhani asilimia 35 ya ujenzi ambao umefikiwa, ukiacha changamoto ndogo ambayo alikumbana nayo, inaendana sawa na pengine mbele kidogo ya ratiba ile ambayo ilikuwa imepangwa.
Operations zetu sasa hivi tunazifanya, ikija meli kubwa tunasubirisha kwanza mpaka mzigo ushushwe kwenye berth namba 7, meli ikishainuka, kwa sababu ukipunguza mzigo inainuka, ikishainuka then unaisogeza kwenye berth namba 6 ili uweze kuleta meli nyingine kwenye berth namba 7. Sasa hivi maana yake itakuwa ni kwamba meli hata ikija na mzigo namna gani kwenye berth namba 1 na namba 2 zitaweza kuingia, ambapo katika siku za sasa hivi haiwezekani kufanya kitu hicho.
Waziri Profesa Mbarawa amesema utaendelea kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi hiyo, ambapo ameweka bayana kukamilika kwa miradi hiyo ya ukarabati na ujenzi wa gati ya magari kutakuza uchumi kutokana na bandari hiyo kuhudumia pia nchi jirani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Nchini Burundi, licha ya marekebisho ya katiba ya nchi hiyo iliyomruhusu Rais Pierre Nkurunziza kuwania nafasi hiyo tena, amesema hatowania nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu ujao 2020. Amesema hayo alipokuwa Bugenda huko Gitega, ambapo katiba mpya ilisainiwa mwezi ulioisha. Warundi walijitokeza kupiga kura ya maoni iliyoruhusu muda zaidi wa rais madarakani kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Wengi waliamini Nkurunziza ameshinikiza mabadiliko hayo ili kujiongezea muda zaidi wa kukaa ikulu hadi mwaka 2030. Kiongozi huyo mwenye miaka 54 aligombea awamu ya tatu kwa utata mwingi mwaka 2015, hatua iliyoleta vurugu nyingi na kutaka kuleta mapinduzi ya kijeshi ambayo hata hivyo yalizimwa. Basi na katika kuliangalia hilo, hapa studio tumemwalika Rashid Chilumba, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Hatua hii kwanza tuanzie hapo, ina maana gani?
Kwanza tunaweza kusema imekuwa ni hatua ya kushangaza. Wengi hawakutarajia, ukitilia maanani kwamba yeye na chama chake cha CNDD-FDD walipiga kampeni kubwa ya kura ya ndio, na wengi walijua kwamba uamuzi huu unatengeneza mazingira yeye kusalia madarakani walau mpaka 2034. Kwa hiyo kauli hii imekuja katika wakati ambao haukutarajiwa, lakini mimi binafsi ukiniuliza, naona ni kauli ya hila na ghiliba. Si kweli kwamba Nkurunziza hatowania urais mwaka 2020. Hiyo ni kwa nini anafanya hivyo sasa? Ni kwa sababu anajua kuwa hali ni mbaya Burundi. Serikali mjini Bujumbura haina fedha za kutosha na kisi ya bajeti ni kubwa, na sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa imeisusa serikali ya Burundi. Kwa hiyo anatafuta namna ya kurudisha mahusiano bila kuleta mzozo mpya katika Burundi. Na kwa hivyo anajua kauli hiyo inaweza ikarudisha zaidi wakimbizi nyumbani. Vile vile inaweza ikalegeza misimamo ya washirika wa maendeleo ikiwemo Umoja wa Ulaya ambao ndio ulikuwa mchangiaji mkubwa wa bajeti ya Burundi. Lakini mie binafsi naona si kweli, ni kauli ambayo inataka tu kutuliza hali ya mambo.
Lakini sasa kusema hivyo Chilumba, ina maana anaona hata hao mataifa mengine ya nje ni watoto kiasi ya kwamba kawachezea kwa si wanaweza wakaja na wakaondoka tu vile vile.
Kwa sababu ndio, lakini walau kwa sasa anahitaji muda wa kutuliza hali ya mambo ili mambo yasiendelee kuwa mabaya kabisa katika siku zinazokuja hadi 2020. Kwa nini nasema Rais Nkurunziza atawania? Kwa sababu moja, hajawahi kuonesha nia ya kuheshimu katiba. Mwaka 2015 muda wake ulikuwa umemalizika kwa sababu alikuwa ametimiza miaka 10, lakini kwa kutumia mabavu na nguvu na kwa msaada wa chama chake akatengeneza mazingira ya kuwania muhula wa tatu ambao ndio umetuleta mpaka katika matatizo makubwa kiasi hiki. Lakini pili ni swali, kama alikuwa anajua hataki kuwania ama kubakia madarakani, kwa nini alishinikiza na kupiga kampeni kubwa ya ndio katika kwa marekebisho ya katiba ambayo kila mtu anayefuatilia anajua marekebisho ya sasa yaliyotiwa saini leo ya katiba yanaweza kuitumbukiza Burundi katika mzozo mpya?
Lakini labda pengine alitaka chama chake tu CNDD-FDD kiendelee kubaki madarakani, labda si yeye, na pengine watu walivyomdhani ndivyo, kumbe sivyo.
Kwa sababu chama chake ni tiifu sana kwake. Utakumbuka si mara ya kwanza Bwana Nkurunziza kutaka kufanya marekebisho ya katiba.
Ni sawa.
Mwaka 2018 alijaribu na ikashindikana, na baadaye 2015 chama chake kikamshinikiza kwamba hatutasimamisha mgombea mwingine isipokuwa huyu, licha ya kwamba alikuwa amemaliza muda. Kwa hivyo na sababu nyingi za kusema kuwa Nkurunziza anachofanya sasa ni kuwacheza shere tu watu, jumuiya ya kimataifa, washirika wake wa maendeleo. Na lingine ni kwamba viongozi wa Afrika wengi wamekushatoa kauli kama hiyo. Utakumbuka Bwana Paul Kagame alisema mbele ya televisheni kwa hatowania, akawania mpaka sasa yupo. Bwana Yoweri Kaguta Museveni alikaririwa mara kadhaa akisema viongozi wengi wa Afrika hawajui wakati gani wanapoingia, hawajui ni wakati gani wa kutoka, na alisema hatobaki madarakani kwa muda mrefu. Sasa anamaliza karibu miaka 27.
Na sasa hii tuiteje sasa ndio mtindo mpya wa viongozi ama marais wa Afrika?
Hilo ni mfano wa kutosha kabisa. Mifano iko mingi kusini mwa jangwa la Sahara, mifano ni milioni ya viongozi wa Afrika ambao wanatoa kauli A mwaka 2018 lakini itakuwa kauli B mwaka 2020. Kwa hiyo sioni kwa jinsi yoyote ile kwa marekebisho haya ya katiba eti atamfanya Bwana Nkurunziza aondoke.
Asante sana, tutaendelea kuwa naye Rashid Chilumba kuangalia mambo yanavyoendelea katika maeneo tofauti tofauti ya kimataifa. Siku nyingine, karibu sana. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Kiwanda cha kuchakata nyama ya punda cha Fang Hua Shinyanga chapigwa stop kisa uchafu. Basi dogo lililomuua mwanafunzi Mwanza wakumbwa na mkono wa polisi.
Naam, tumerejea tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira imeagiza kusitishwa shughuli za kiwanda cha kuchinja na kuchakata nyama ya punda Fang Hua mjini Shinyanga kutokana na kushindwa kutunza mazingira na kuhatarisha afya za wafanyakazi na wakazi wa maeneo yaliyo jirani. Stephen Wang'anyi anatueleza zaidi.
Naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Kangi Lugola ametoa agizo hilo mjini Shinyanga baada ya kukitembelea kiwanda hicho kilichoko eneo la Ibadakuli na kubaini ukiukwaji wa kanuni za utunzaji wa mazingira kwa kushindwa kuteketeza mifupa na taka ngumu kwa njia sahihi, lakini pia kuzagaa kwa mabaki ya wanyama hao.
Kuanzia sasa hivi zisiendelee mpaka pale ambapo mazingira ya kiwanda hiki NEMC watakapokuja kufanya uhakiki kutokana na taarifa yenu ya namna ambavyo mmeshughulikia. Mnampa taarifa, anakuja afanye uhakiki.
Naibu waziri pia ametoa muda wa siku 2 kuanzia leo kuhakikisha mazingira ya kiwanda hicho yanakuwa masafi.
Maeneo yote ambayo tumekuta mizoga na mingine wamejaribu tu kufukia pale, lakini inzi na mafunza yametapakaa. Maeneo yote yale, mizoga yote ile iondolewe.
Varani Mwaluko ni mkaguzi wa nyama na mdhibiti wa magonjwa ya mifugo wa manispaa ya Shinyanga. Anasema amekuwa akizuiwa na uongozi wa kiwanda hicho kuingia kiwandani hapo kutekeleza wajibu wake.
Walisema kwamba mimi na disclose siri zao. Naomba daktari tamka mbele yao hapo kwamba ni lini ambayo nishawahi kushika kisu nikakagua hapa na ni professional meat inspector mimi hapa.
Imedaiwa kuwa kiwanda cha Fanghua kimekuwa kikikiuka maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali, ikiwa ni pamoja na kuchinja punda 20 kwa siku, badala yake kimekuwa kikichinja punda zaidi ya 70. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Umeshakula nyama ya punda?
Sijala na sitakula.
Kwani sasa? Mbona una hasira na punda?
Mimi kwetu najua punda ni wa kubeba mizigo. Punda sijawahi kusikia kwetu analiwa.
Watu 35 wakazi wa Buhongwa mkoani Mwanza wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuteketeza basi dogo la abiria baada ya basi hilo kumgonga na kumuua Naomi Opio, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Kisundi. Basi hilo lenye namba za usajili T 257 BJX limeteketezwa baada ya dereva wake kukimbilia kusikojulikana. Katika tukio hilo watu wawili wamejeruhiwa akiwemo ndugu wa marehemu aitwaye Bolton Opio na Azizi Mohamed anayedaiwa kupigwa na wananchi hao wakati akijaribu kulinusuru basi lisiteketezwe.
Ni majira ya asubuhi, taharuki kwa abiria na wakazi wa Igombe kata ya Bugogwa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, wakishuhudia basi walilolizoea likiteketea kwa moto unaodaiwa kuwashwa na wananchi wenye hasira. Hii ni baada ya kusababisha ajali iliyochukua maisha mwanafunzi wa darasa la 4 Naomi Opio wa shule ya msingi Kisundi na kumsababishia ndugu yake Barton Opio majeraha.
Gari zilikuwa tatu, zilikuwa zinafukuzana, nikaona tu gari imewagonga.
Nikaona wamedondoka chini. Mdogo wake ndo alikuwa anahangaikia moyo ambaye ni Naomi Opio.
Tumewapokea watoto wawili, mmoja tayari akiwa amefariki na mwingine kama unavyomuona hali yake amevunjika mkono na ana upungufu mkubwa wa damu.
Tunaomba madereva wawe makini na mwendo wanapokuwa barabarani, kwa sababu mauti haya yamekatisha ndoto za binti yetu mpendwa ambaye angeweza kuwa tegemeo hapo baadaye kwa taifa letu.
Aidha, tukio hilo linathibitishwa na kamanda wa polisi Ahmed Msangi baada ya askari kufanikiwa kudhibiti hali ya amani katika eneo hilo.
Na mbaya zaidi, wakawa wanaanza kushawishiana kulichoma moto basi lile.
Katika kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa, watu 35 wametiwa mbaroni kwa madai ya kujichukulia sheria mkononi.
Tutawafikisha mahakamani na wasipojiangalia watafungwa. Umechoma ile gari moto ambalo linapelekea huduma kule, gari gani litapelekea huduma? Wametengeneza hofu kiasi gani kwa madereva wengine ambao wanakwenda njia ile.
Wakati majeruhi wa ajali hiyo wakikimbizwa hospitali ya rufaa Sekou Toure kwa matibabu zaidi, mwili wa marehemu Naomi Opio umehifadhiwa katika hospitali hiyo kwa uchunguzi kabla ya kukabidhiwa kwa nduguze kwa taratibu za mazishi. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameitaka serikali itoe ufafanuzi wa kuchelewa kwa miradi mikubwa ya serikali inayosubiri kusainiwa kwa fedha za utekelezaji wake, ikiwemo ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Terminal 3 na barabara ya Chake Chake kuelekea Konde. Tumwa Saidi anatufahamisha zaidi.
Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji ni wizara ambayo kwa asilimia kubwa inachangia pato la taifa la nchi hii, ambapo wajumbe Baraza la Wawakilishi wameiomba wizara husika pamoja na kauli ya serikali kulipatia ufumbuzi suala la kuchelewa kwa miradi mikubwa inayoanzishwa hapa nchini, jambo ambalo linakwamisha ukuaji wa uchumi kwa baadhi ya maeneo hayo.
Sasa hivi mikataba yote ya serikali zote mbili, mikataba ya Zanzibar inakwenda katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar, lakini mkataba huu sasa hivi umekwama kwa mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru sana kwamba tayari minutes za kikao cha National Debt Management Committee amezisaini Waziri Dr. Mpango na zimewasilishwa rasmi na ofisi ya mwanasheria mkuu, na tayari ofisi ya mwanasheria mkuu, mwanasheria mkuu wetu nimemweleza swala hilo ili aweze kuwasiliana na counterpart wake upande wa pili kuhakikisha kwamba sasa maoni ya mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanapatikana haraka ili kuwezesha documents zile za loan agreement, mkataba wa mkopo sasa uweze kuwekwa saini.
Meli ile leo imekuwa gumzo mji mzima. Leo inatiwa mafuta pale, baada ya siku 10 sijui mafuta yanamwagia chini, inakuja kutiwa tena, inafunga bandarini pale. Mafuta yanakwenda wapi? Meli ile imekwenda Komoro kwa gharama chungu nzima.
Lakini kwa uzalendo wao, mimi nimekaa nao pamoja, wana ari ya kujituma, wameweza kujifunza kupitia meli ile na hivi sasa wanaendelea na teknolojia ile. Tunajua meli kuharibika ni kawaida, binadamu anaumwa. Ilibidi Mombasa kupelekwa Chelozoni, ilishindwa kutengenezwa, ikabidi rudi hapa, baadaye wakabadilisha gearbox yote.
Katika kudhibiti ajali za mara kwa mara barabarani, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi bado wameendelea kuishauri idara ya leseni Zanzibar kuwa makini na utoaji wa leseni kwa madereva ili kunusuru ajali zinazotokea mara kwa mara. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mahakama Kuu nchini imesema kufuatia mkutano wa kimataifa unaotarajiwa kufanyika kwa mara ya kwanza Tanzania unaohusu jinsia na upatikanaji wa haki, mahakama za Tanzania zitajifunza namna ya kutoa usawa wa kijinsia, ambapo itasaidia kuondokana na mifumo inayolalamikiwa hasa katika ushiriki wa haki ya unyanyasaji wa kijinsia. Mkutano huo utakaohusisha majaji na wadau mbalimbali wa masuala ya kisheria kutoka nchi 51 unatarajiwa kufanyika Juni 11 hadi Juni 13. Unaelezwa utatoa fursa ya kujipima na kujifunza yale yanayofanyika katika utolewaji wa haki kwa nchi nyingine. Jaji kiongozi wa Mahakama Kuu Tanzania, Jaji Dr. Eliezer Feleshi, amesema kwa upande wa usawa wa kijinsia katika uwiano wa watumishi katika mahakama upo sahihi.
Kuweka mikakati namna ya kuboresha namna ya kutoa fursa zaidi kwa uwiano sawa wa jinsia katika mahakama zetu. Huu ni mwendelezo katika nchi yetu wa kuhakikisha kwamba tunaondokana na mifumo ambayo inalalamikiwa kwa hususani ushiriki wa wanawake katika kutoa haki, lakini vile vile unyanyasaji wa kijinsia na mambo yanayoendana na hayo.
Ni Jaji Dr. Eliezer Feleshi, jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania.
Hapo baadaye tutaangalia makala ya Furusi ambaye itaangazia changamoto ya soko la mbao mkoani Njombe. Na 60% ya athari zinazowakumba wanafunzi kutokana na matatizo ya kisaikolojia. Kwa nini?
Naam, tunakutana tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Ni wasaa sasa wa kujiunga na Fatma Almasi Nyangasa kwenye makala ya Furusi.
Mbao, bidhaa itokanayo na zao la misitu, ikitumika sana katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za samani pamoja na shughuli nyingine pia za ujenzi. Uzalishaji na biashara ya mbao imeelezwa kukua kwa kiwango kikubwa katika mji wa Njombe, huku soko kubwa likitajwa kuwa ni jiji la Dar es Salaam. Mbali na kuwa uzalishaji mkubwa, kukosekana kwa soko la uhakika kwa bidhaa hiyo imekuwa changamoto kubwa, huku wafanyabiashara wengi wakilazimika sasa kuuza mbao hizo kwa mkopo. Hapa ni soko kuu la Makambako, moja ya masoko makubwa ya uuzaji mbao, ambako wahusika wamechangamkia fursa hiyo, huku wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi hufika hapa kwa ajili ya kununua mbao. Suala zima la ukusanyaji mapato ya ushuru nalo linapigiwa kelele, huku wengi wa wafanyabiashara wakidai kudhulumiwa na wafanyabiashara wenzao kutokana na mfumo wa kibiashara wa kukopeshana wanaotumia.
Soko la mbao halijitoshelezi kwa sababu tunapakia mzigo, unaweza ukakuta yule baba pale anapakia, anapopakia pale unaamriwa mimi nimkatie mteja Dar es Salaam risiti kwamba hela nimeshapokea, lakini uhalisia mimi hela nakuwa sijapokea, ila nalazimika nifanye hivyo. Na mimi nikimpelekea yule mtu Dar es Salaam mzigo hanilipi keshi, anaanza kuniingizia milioni 2, milioni 1, mpaka zile mbao zije ziishe, unakuja kukuta ni miezi miwili.
Licha ya mbao kuzalishwa kwa wingi na mapato yake kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Njombe, bado soko la mbao hizo halijitoshelezi.
Soko kubwa watu wanategemea Dar es Salaam, labda Arusha, Dodoma na Mwanza kidogo, labda akitokea labda Mkenya kidogo aje hapa sokoni, labda ndio vile kidogo watu wanapata riziki kidogo, lakini hamna soko kabisa ambalo lipo. Mkenya mwenyewe anakuja kwa mwaka mara moja. Labda wakizua kwao huko Kenya ndio wanakuja kununua. Kwa hiyo hamna biashara kabisa, hamna biashara na Kenya. Na kwa mfano ukiangalia Dar es Salaam kwenyewe ndio mbao zimejaa, nazo tunauza kupitia madalali, madalali wenyewe wanafanya kukopa.
Bei za mbao zinatofautiana kutokana na aina ya ubao na ubora wake pamoja na soko husika.
Bei za mbao zinatofautiana kwa sababu mwingine inategemeana na alikonunulia. Ina maana kama umenunulia mbali, bei kule inakuwa chini, na kama umenunulia karibu hivyo hivyo, it depend na usafiri. Kama nimenunulia Bulongwa, ina maana kule bei ya gari inakuwa ni kubwa zaidi.
Kila soko lina bei yake, sio kwamba linalingana kufuatana wanakotoa. Unaweza kukuta wanatoka porini kufikisha hapa na wenyewe wanasema la gharama. Sasa lazima ongeze kidogo, lakini ingefaa kuwa kimo kimoja, lakini sidhani kama haitakuwa hivi.
Lakini tatizo lingine ni kwa baadhi ya wafanyabiashara kudaiwa kutokuwa waaminifu katika biashara, hali inayorudisha nyuma kimaendeleo wafanyabiashara wenzao.
Soko kwa kweli liko Dar es Salaam, lakini hilo soko lina changamoto kubwa. Unashusha mzigo, ni kudhulumiwa, ni kudhulumiwa. Hawatulipi sawa sawa. Sheria, serikali ingeweka sheria, mtu anapohitaji kushushiwa mbao alipe keshi, kama vile sisi kwa wakulima wa kutoka maporini tunavyolipa keshi.
Mwandishi aliyekupa ndani zile document amekosea kitu kidogo tu, hata tarakimu moja amekosea, unaambia urudi ukasawazisha. Wakati mimi sio mwandishi, mimi nimeenda kukata TP kwa mfano, akawa amechanganya ambao kuna labda kuna surplus, kuna paina, akawa amepakia hata surplus moja. Ukikutwa ile surplus moja unaambiwa karudie, vinginevyo fine 300,000. Sasa hizo ni changamoto kwa biashara.
Hadi wakati mwingine katika makala ya Furusi, mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema watahakikisha wanajenga vyoo vya mfano katika kila halmashauri kote nchini kwa wanafunzi wasichana na watu wenye mahitaji maalum ili waepukane na changamoto zinazowakabili. Spika Ndugai amesema hayo bungeni Dodoma alipozungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kwa sasa Watanzania kukusanya fedha za ujenzi huo kupitia zoezi la kuosha magari. Kwa mujibu wa Spika Ndugai, zoezi hilo litahusisha wabunge wote pamoja na mawaziri ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Kazi hiyo nitaiongoza mimi mwenyewe kwa kuosha magari ya wenye magari yao watakaokuja pale kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Watakuwepo waheshimiwa mawaziri, tutafanya kazi hiyo ya kuosha magari, waheshimiwa wabunge wenyewe na kipekee waheshimiwa wabunge wanawake watakuwepo pale. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wote wenye magari wafike pale kwa wingi, na hata kama una gari lako umelipaki siku nyingi limechafuka sana vumbi, basi lilete. Kazi hiyo ataifanya spika pamoja na wenzake wote bungeni. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba tunawaalika sana wakazi wa Dodoma na mikoa ya jirani wafike kwa wingi, tutawafanyia kazi hiyo, na fedha ambazo watatuchangia tutazipeleka katika ujenzi huo wa vyoo vya mfano, ili halmashauri za wilaya baadaye ziendelee kujenga vyoo vya aina hiyo.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Mratibu wa kongamano la walimu wakuu shule za msingi nchini Mwalimu Moses Kyando amesema kuna umuhimu kwa walimu wa shule za msingi kuwa na makongamano ya mara kwa mara ili kuhakikisha wanaimarisha taaluma zao na kujadili mabadiliko ya njia za ufundishaji wa kisasa. Mwalimu Kyando amebainisha hayo wakati wa kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi nchini, ambapo anasema inasadikiwa 60% ya athari zinazomkuta mtoto zinatokana na masuala ya kisaikolojia.
Kwa ni jukumu la walimu kwamba wafahamu matatizo ya kisaikolojia ya wanafunzi, wakishajua basi wanaweza kumsaidia mwanafunzi kujifunza vizuri. Na tunaendelea kwa kweli, wawasilishaji wa mada wanafanya vizuri sana.
Tunaangalia pia swala la maadili ambalo sasa limekuwa tempting pia, lina uhusiano wa moja kwa moja na saikolojia na maadili. Kwa hiyo mtoto akijengwa katika maadili, akijengwa akijua mahitaji yake, akijua nini cha kufanya na cha kutofanya, anaweza kusoma vizuri. Sasa yote haya jamii imemkabidhi mtu anaitwa mwalimu. Kwa hiyo sisi kama waandaaji tukaona ni vizuri tusidhani tu kwamba huko shuleni mambo yanakwenda vizuri, na tunapata taarifa kwamba baadhi ya mambo hayako vizuri. Kwa tunaamini kwamba tunachofanya ni tiba kwa sehemu kubwa ya walimu.
Mji wa Iringa umeonekana bado kwa watulivu baada ya maziko ya Maria na Consolata Mwakikuti kumalizika hapo jana, ambapo sista mkuu wa shirika la Maria Consolata amesema mapacha hao bado wanaliliwa licha ya kuwa hakuna matanga. Wakati majonzi hayo yakiendelea, mkuu wa chuo kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha amesema nyumba waliokuwa wakiishi mapacha hao itageuzwa kwa kituo kwa ajili ya walemavu. Zura Zuheri kutoka mkoani Iringa anakuja na taarifa zaidi.
Hapa ni nyumbani walipokuwa wanaishi marehemu Maria na Consolata, na haya unayoyaona ndio mazingira ya ndani. Tunashuhudia usafiri uliokuwa unawawezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukiwa umehifadhiwa sebleni tayari kwa vitu vyao kukusanywa. Viti navyo walivyokuwa wanakalia wakiwa darasani tayari vimeshatolewa katika chumba cha madarasa na kuhifadhiwa katika store ambayo kuna baadhi ya vitu vyao vimehifadhiwa. Baada ya kuwa tayari wenzetu Maria na Consolata wamepumzishwa katika nyumba yao ya milele, nimefika nyumbani kwa masista.
Sisi tuliwapokea Maria na Consolata kwa sababu walizaliwa pale ambapo masista wetu walikuwa wanafanyia kazi. Nafikiri kuwalea sisi imekuwa ni kama mfano kwamba ikiwa wanazaliwa nyumbani, watu wenye uwezo wawalee. Ikiwa wanazaliwa hospitalini, watu wanaoweza kusaidia wasaidie. Lakini sio kwamba masista wa Consolata sasa ni kama specialist wa kulea. Hapana, sisi ni watu kama wengine wote na wote wanaweza kuhudumia. Kwa hivyo tunaalika jamii, ikiwa wanazaliwa sehemu walipo, watu walio na uwezo waelewe kwamba wanaweza kuwalea. Napenda kuwashukuru sana wote ambao walihudhuria mazishi na kuwasindikiza kwa wingi kweli mpaka Tosamaganga. Nashukuru kwamba hata mmefika hapa niweze kusema asanti sana kwa wote waliojitokeza, walioshinda nasi siku nzima na walioenda mpaka Tosamaganga mpaka tukawasindikiza hao wapendwa wetu.
Baada ya Maria na Consolata kufariki na kuzikwa, tumefika katika chuo hiki cha RUCU na kuweza kuzungumza na mkuu wa chuo.
Chuo kinatarajia kuanzisha kituo cha huduma kwa walemavu wote, na Maria na Consolata tuliwatayarishia mahali rafiki tu kwa kurekebisha makazi yao na hali kadhalika hata katika madarasa yao ambapo walikuwa wanakwenda kusomea.
Marehemu Maria na Consolata Juni 2 waliaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Iringa, na jana tarehe 6 ya mwaka huu wamepumzishwa katika nyumba yao ya milele katika maeneo ya makaburi ya Roman Katoliki yaliyopo Tosamaganga nje kidogo ya mji wa Iringa. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Wafanya biashara na wawekezaji wa Uganda na Tanzania wametakiwa kujiandaa kutumia fursa ya usafiri nafuu wa reli na maji kati ya nchi hizo, hususan Ziwa Victoria, ili kukuza biashara na uchumi kwa jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki. Hayo yamesemwa jijini Mwanza na Waziri wa Usafirishaji wa Uganda, Monica Mazubentege, kwenye ziara yake iliyolenga kukagua maendeleo ya uimarishaji wa bandari ya Mwanza, ambapo amesema kukamilika kwa ujenzi wa reli ya Standard Gauge na bandari ya Bukasa Uganda kutasaidia kupunguza gharama kwa wasafirishaji wa bidhaa na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa Tanzania na Uganda.
That we are ready, we are going to be efficient, and it is going to be very cost effective. At the end of the day, the business will be cheaper to run in Uganda.
Ni wakati wa kujulishana wateja wetu kuwa tuko tayari, tena kwa ufanisi.
That is one of the reasons why we are here.
Na itapunguza gharama kwa watumiaji na mwisho wa siku itarahisisha biashara nchini Uganda.
why I am here. And I must say that what I have seen has been very encouraging.
Hivyo ndiyo sababu nipo hapa, na ni lazima niseme kuwa nilichokiona bandarini hapa kinatia moyo, na marais wetu wanashiriki vizuri na wanafahamu unafuu uliopo, na ni kweli ni nafuu sana.
Our principals, both the President, His Excellency the President of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni, and the President of the United Republic of Tanzania, Dr.
Tunalo ziwa Victoria ambalo tunatakiwa kuwekeza tulichonacho kupata usafiri katika ziwa hili.
Magufuli, are really cooperating very well. And it is basically and partly out of them, they saw it that it will be a lot cheaper.
Itakuwa ni nafuu na kila mtu anajua kuwa ni nafuu.
And it is always cheaper to use water transport. Now we have this big lake, which we need to enhance whatever we have and get transport on the lake. It is cheaper and everybody knows it is cheaper.
Tuna meli kadhaa hapa. Tuna MV moja ambayo inakwenda hadi kule Port Bell, inabeba mizigo mikubwa pamoja na mabehewa. Tuna meli za usafiri ambazo ziko katika matengenezo sasa hivi, MV Victoria, MV Serengeti, MV Butiama, zote ziko katika mpango wa kukarabatiwa, na mwaka huu karibu mtaona hapa Mwanza South patakuwa na shughuli nyingi za ukarabati wa meli hizo, lakini vile vile kujenga meli mpya. Kuna meli mpya itakayojengwa ya abiria ambayo itachukua abiria 1200 na shehena za uzito wa tani 600.
Ni Dr. Leonard Chamuriho, Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi. Naam. Leo basi tumalize hivi. Nauliza tu kwa wale wanaopenda kuwa nadhifu kwa kupunguza nywele zao kwa vinyozi, na siku hizi katika saluni ukishapunguza nywele unaoshwa kichwa. Saluni kama hii ingekuwa karibu na kwako, ungekuwa unakwenda
Ai. Labda yani hata bure sifanyi. Ai. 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 Ah. He?
alafu unamlipa.
Msanii wa Bongo Flava Salum Mohamed Samu Ukweli amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Palestina iliyopo Sinza jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Serikali haiwezi kaona inatoa kauli gani kwa nyaraka hizi ambazo zimesababisha taharuki.
Hilo jibu hawezi kutoa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sakata la waraka wa maaskofu KKKT latinga bungeni, naibu spika alipangua.
Umetengeneza ugonjwa unaoangamiza kanitangaze.
Ugonjwa unaoshambulia nyanya maarufu kantangaze sasa kudhibitiwa.
Sasa ni muhimu kujipanga vizuri ili tutoe fursa kwa mkandarasi aweze kufanya kazi.
Profesa Mbarawa aonya ujenzi wa gati ya bandari ya Dar es Salaam usiwe kikwazo kwa shughuli za biashara.
Na Nkurunziza atangaza kung'atuka mwaka 2020 licha ya katiba ya Burundi kumruhusu kuwania tena.
Naam, basi kwa leo ndio tunakamilisha hapa taarifa hii ya habari kutoka hapa Azam 2. Ulikuwa nami Charles Hilary,
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Taarifa ya habari nyingine hapa Azam 2 ni kesho, usikose panapo majaliwa. Basi sasa ni wakati wa sisi kuondoka na kumpisha Hashimu Ibwe. Kwa wale wapenzi wa michezo, mshike mshike viwanjani inakuja.
Usiende mbali. Alamsiki.